Yes, bwana, wahenga wanakuambia kwamba hakuna marefu yaliyokosa nche, yani hakuna mwanzo likakosa mwisho. Bwana, hii ni taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo itaenda kuhusisha watu wakubwa katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana, nitamzungumzia hapa mkurugenzi wa record label hili ya Konde Music Worldwide, na usi mwingine bali ni Rajabu Kahali ama Harmonize, na pia vile vile nitamzungumzia mchekeshaji maarufu kwelikweli katika upande mzima wa Afrika Mashariki, na usi mwingine bali ni Eric Omondi kutoka pale nchini Kenya. Bwana, tunafahamu kwamba leo hii kulikuwa na sakata zito kwelikweli ambalo limekuwa likienea katika mitandao ya kijamii likienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba Harmonize na Eric Omondi wamegombana. Pia vile vile huo ni ugomvi ambao umepelekea mpaka Harmonize kumpiga ngumi za uso mtu mzima Eric Omondi wa nchini Kenya, akiwa kama mchekeshaji na akiwa kama mtu maarufu kwelikweli katika nchi ile ya Kenya na katika upande mzima wa Afrika Mashariki. Bwana, nilikuwekea update nyuma hapo ambayo ilizungumzia nini chanzo cha Harmonize kumpiga ngumi za mdomo Eric Omondi na nini ambacho kilitokea baada ya hapo. Nilikuwekea update nyuma, kama hujaweza kufanikiwa kuona basi pita katika channel pendwa ya East Venice na uangalie mwanzo hadi mwisho nini ambacho umekimiss katika tukio hili ambalo limekuwa maarufu kweli siku hii ya leo. Sasa bwana, kuna taarifa nzito baada ya yote ya kutokea ya mtu mzima Harmonize kugombana na Eric Omondi. Kuna mambo mengine yamekuwa sawa kabisa kabla siku haijaweza kuisha. Yani hii ni balaa zito. Bwana, tunafahamu kwamba Mike Sonko aliingilia kati swala hili hapa, na tunafahamu kwamba Harmonize alipata nafasi ya kwenda polisi akiwa kama mshtakiwa baada ya kumpasua ama kumpiga Eric Omondi maeneo ya mdomo. Lakini tunafahamu kwamba Mike Sonko aliingilia kati swala hilo, na pia vile vile tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ametoka nje kwa dhamana kubwa kwelikweli ya Mike Sonko, na pia vile vile kuachiwa huru kabisa baada ya kumalizana na Eric Omondi, mambo itakuwa sawa kabisa. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa, na huu ni ujumbe mzito kwelikweli ambao unaonyesha wazi kabisa kwamba umetoka kwa mtu mzima Harmonize na kwenda kwa Eric Omondi. Yaani huu ni ujumbe ambao umetoka moja kwa moja kwa upande mzima wa Harmonize kwenda kwa Eric Omondi, na pia vile vile kwenda kwa Watanzania na kwenda kwa yeyote ambaye ameguswa na tukio hili ambalo limekuwa likimake headline sana katika mitandao hii ya kijamii. Bwana, huu ni ujumbe ambao nataka kusomea moja kwa moja siku ya leo, na tunaenda kuangalia nini ambacho kimelengwa ndani ya ujumbe huu baada ya Harmonize na Eric Omondi kugombana, na pia vile vile baada ya hapo nini ambacho kilitokea katikati yao baada ya ugomvi huo kuisha. Bwana, ujumbe huu umeandikwa katika peji nzima ya Instagram ya mtu mzima Harmonize, na ameandika muda sio mrefu. Ameandika hivi: still my brother and I love and respect him, nobody perfect in this world. I'm cool kutoka moyoni kabisa, na kilichotokea kwangu ni kama changamoto za kazi. Dunia huwezi furahia kila siku. We are brothers, we are ones. Let's go Mombasa. I just landed, see you tonight. Location Mombasa, Kenya. Bwana, huu ni ujumbe mzito kwelikweli ambao ameandika mtu mzima Harmonize katika peji yake nzima ya Instagram siku ya leo, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ugomvi kati yake yeye Harmonize na Eric Omondi umeweza kufanikiwa kuisha kabisa, na sasa hivi wamepatana kabisa kabisa, na Eric Omondi amemsamehe Harmonize na Harmonize amemsamehe Eric Omondi. Lakini kumekuwa na vitu ambavyo vilikuwa vikitokea katika mitandao ya kijamii kama kwa mfano mtu mzima Eric Omondi bwana anasema kwamba Harmonize hatoachiwa mpaka mlipe faini ambazo ni takribani milioni 5 za pesa za Kitanzania, ili mradi tuweze kujitibia matibabu yake ya mdomo na pia vile vile kuwa katika hali nzuri kabisa kama alivyokuwa awali. Lakini tunafahamu kwamba mtu mzima Eric Omondi bwana anasema kwamba yeye alifanya kama masiara tu kumtania Harmonize, lakini Harmonize akachukua serious swala hilo na kuweza kumpiga ngumi na kwenda kumharibu kabisa mdomo wake na kumng'oa meno. Sasa bwana, mtu mzima hapa Eric Omondi, jambo hili limekuwa likisambaa kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba Eric Omondi usiku huu, yani masaa machache nyuma, amepanda ndege moja na mtu mzima Harmonize na kuelekea katika jiji lile la Mombasa, Kenya, katika show hii kubwa kweli kweli ya Afro East Carnival Season 2.
Yani mambo yameweza kuisha kabisa, na pia vile vile Harmonize na uongozi wake wa timu nzima ya Konde Gang Worldwide hawajampa hata shilingi 100, lakini vile vile mtu mzima Eric Omondi ameweza kusamehe kabisa kutoka moyoni, na pia vile vile mtu mzima Harmonize ameweza kusamehe kabisa kutoka moyoni, na wote wako sawa kabisa. Ndio maana katika ujumbe huu anakuambia kwamba katika dunia hakuna ambaye yuko mkamilifu, na hizi ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kama changamoto katika maisha ya Harmonize. Yani ndio maana mtu mzima Harmonize ameweza kusamehe kabisa, na pia vile mtu mzima Eric Omondi ameweza kusamehe kabisa kabisa, na bila kupewa hata shilingi 100 ya matibabu, anaweza kujitibia mwenyewe, kwa sababu hao ni watu wakubwa ambao wanakuwa na bima kubwa kwelikweli za kutibiwa hospitali kubwa na hospitali ambazo za wasifa wa juu. Mambo ni moto kweli kweli, ndio maana wahenga wanakuambia kwamba waungwana wakigombana shika jembe ukalime, ama ndugu wakigombana shika jembe ukalime. Hivyo basi ugomvi wa Harmonize na Eric Omondi, watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba kuona ni bifu endelevu, yani ni bifu endelevu baina ya nchi na nchi, baina ya Eric Omondi na mtu mzima Harmonize, kwa sababu kwamba ni watu ambao wamekuwa wakifanyana masala muda mrefu. Yani Eric Omondi amekuwa akimfanyia masala mengi mtu mzima Harmonize, na ndio maana Harmonize ameweza kuchukua jukumu hilo la kumsamehe haraka haraka, na pia vile vile Eric Omondi kuweza kumsamehe Harmonize kwa haraka zaidi. Na ndio maana hii ni ishara wazi kabisa kwamba hawa ni watu wako peace, yani kila mtu ana amani sasa hivi baada ya ugomvi huo kuweza kuisha na kuweza kusameheana katika siku hii ya leo. Bwana Eric Omondi na mtu mzima Harmonize ni pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wamepanda ndege moja na kwenda katika kitongoji kidogo cha Mombasa katika nchi ile ya Kenya kuweza kuwasha moto na kuweza kupata burudani na wakazi wa Mombasa katika nchi ile ya Kenya katika siku hii ya leo. Nazungumzia katika usiku huu wa leo kuanzia mida ile ya saa 1 mpaka majogoo. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, ninavyoongea na hii mpaka dakika hii hapa ni ishara wazi kabisa kwamba Harmonize na Eric Omondi wapo pamoja katika backstage wakisubiri kuweza kufanya matukio makubwa katika siku hii ya leo katika jiji lile la Mombasa katika nchi ile ya Kenya. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, yani Eric Omondi na mtu mzima Konde Boy wameshamaliza. Na pia vile vile nikumbushe tu kwamba hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize bwana yuko vizuri kwelikweli katika masuala yale masumbwi ama boxing. Hivyo basi wale ambao wamekuwa wakimdisi Harmonize wakae vizuri kwelikweli, kwa sababu wakijichanganya tu anaweza akakotoa hata meno na kufanya umekuwa kibogoyo kabisa katika maisha yako yote. Kwa sababu mazoezi anayofanya Harmonize bwana ameonyesha wazi kabisa kwamba ameshaiva na yuko vizuri kwelikweli katika mchezo ule wa boxing ama masumbwi. Bwana, mimi sina mambo mengi sana kuongea. Cha kufanya ni kudondosha comment yako kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.